Huyu ni Mina Guli, mwanamama kutoka Australia akichanja mbuga katika kampeni yake ya kuwahamasisha walimwengu kutambua umuhimu wa kuyatunza maji ambayo ni rasilimali yenye thamani zaidi kwa viumbe hai. Kwa miaka 15, mama huyu mwenye umri wa miaka 53 alifanya kazi katika sekta za sheria na fedha na katika kampeni ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kwa miaka 5 iliyopita amezama kikamilifu katika juhudi za kupigia debe hatua thabiti za kuyatunza maji kupitia wakfu wake ujulikanao kama Thirsty Foundation. Hapa anaeleza sababu za kampeni hiyo.
Run because I want to show
Nakimbia kwa sababu nataka kuwa mstari wa mbele katika mgogoro huu. Sitaki kupeleka vifaa vya teknolojia ya hali ya juu. Nataka kwenda huko kwa miguu yangu kwa sababu nataka wengine waungane nami. Nataka wengine wawe na uwezo wa kufuatana na mimi na kunisimulia hadithi zao.
Mina amekimbia kupita katika nchi 32 duniani zenye mandhari na tabia nchi tofauti, akikutana na watu wa jamii mbalimbali wanaopambana na kadhia ya upungufu wa maji. Tarehe 21 Machi, katika mkutano wa Umoja Mataifa wa maji mjini New York, aliwasilisha bendera za malengo ya maendeleo endelevu zilizosainiwa na watu wa nchi alizopitia. Bendera hizo zilikabidhiwa kwa wakuu wa nchi zilizouandaa mkutano huo, Mfalme wa Uholanzi Willem Alexander na Rais wa Tajikistan Emomali Rahmon. Mwanaharakati huyu anasema anataka kila mtu atambue kuwa yeye ni sehemu ya suluhisho kwa tatizo la maji.
water is one.
Ni rahisi kufikiria kuwa maji ni mojawapo ya masuala ambayo ni tatizo la kutazamwa kwa umbali, lakini ni tatizo la maendeleo ya kiuchumi, ni tatizo la Afrika, ni tatizo la India. Tunayabandika matatizo nembo ya kuwa suala la watu wengine, lakini hali halisi ya mnyonyoro wa ugavi duniani ni kwamba kila mtu anapaswa kulifanya tatizo la maji kuwa lake.
Baada ya kampeni hii, Mina Guli atakuwa amekimbia mbio za nyikani au marathon 200 kwa mwaka katika azma yake ya kushajiisha uelewa juu ya tatizo la maji duniani na kujenga vuguvugu la kupigania hatua za kusaka suluhisho la kudumu.